Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Leo hii ni video muhimu sana, imehifadhiwa ama imepromotiwa na John Iraki. John Iraki leo alisema tuzungumzie Mudavadi, tuzungumzie MusaliaMudavadi. So siku ya leo tunazungumzia MusaliaMudavadi, tujue zile stronghold zake na zile weakness pia ako nazo katika siasa zake. So nawakaribisha sana nikisema kama umekuwa hapa na haujai subscribe, please subscribe, na kama ni mara yako pia ya kwanza subscribe, ili unaweza kuwa unapatiwa ile notification ya kupata zile video zetu tunapoziweka katika mtandaoni. So leo hii tunaenda kuzungumzia MusaliaMudavadi ambaye alizaliwa 1960 kule Sabatia, Vihiga County, na alipozaliwa aliweza kulelewa na familia ambayo ilikuwa mzuri kwa sababu baba yake pia alikuwa former MP kule Vihiga. So alilelewa vizuri, maisha yake ilikuwa mzuri. Alienda Nairobi Primary School, alienda Nairobi University na akahitimu na ile shahada ya economy, degree in economy. 1989 alifanyika kuwa MP wa kwanza baada ya kifo cha baba yake, akafanyika kule MP ambapo hakupingwa na watu, alichaguliwa unopposed. So ilikuwa ni mnyororo, ni kuteremuka. Alibenefit kutokana na yale baba yake alikuwa amefanya. So ni kumaanisha baba yake alikuwa ametenda vizuri, naye akaweza kuchaguliwa. Na tuliona 1992 na 1997 aliweza pia kuchaguliwa tena na tena. 1989 mpaka 1993 alishafanyika kuwa Minister of Supplies na Marketing. So alifanya kazi na serikali ya Moi. 1993 mpaka 1997 ameshaifanyika kuwa Minister of Finance. 1997 mpaka 1999 ameshaifanyika kuwa Minister of Agriculture, na 2000 mpaka 2002 alikuwanga Minister of Transport, na kutoka hapo later ameshaifanyika kuwa Vice President, na msisahau 2012 hapo hivyo ameshaikuanga vice wa baba. So wakati baba alikuanga prime minister, so alikuanga vice wa prime minister, mnakumbuka. So historia ya MusaliaMudavadi is so interesting kwa sababu amefanya kazi na sehemu mob, amefanya kazi katika serikali katika nyanja tofauti tofauti. Ameshaikuwa MP, ameshaikuwa minister, ameshaikuwa vice president, ameshaikuwa vice prime minister, na usiweze kusahau ni mwanabiashara mashuhuri. Amekuwa akiuza magari, real estate, amekuwa akiuza mpaka helicopters, sijui kama mnajuanga. By the way, huyo jamaa ni mdosi sana, amekuwa akifanya kazi katika sehemu mob. Inasemekana ye mwenyewe aliweza kusema juzi wakati alikuwa anafanyiwa ile vetting, aliwezanga kusema yeye utajiri wake ukiujumulishwa unaweza fika 4 billion. So hebu imagine 4 billion, worth 4 billion Kenya shillings, na bado saa hii ni prime cabinet minister. So yeye ni waziri ambaye tunaweza sema ni waziri mkuu. Cheo chake ni cha kusimamia mawaziri wale wengine wote. So MusaliaMudavadi ni mtu ambaye amekuwa na umaarufu katika siasa, lakini mbona hajaikuwa president hata kama siku moja aliweza kuwania na akaangushwa, akaonyeshwa kivumbi? Ni kwa nini? Wacha tuangalie. So jambo la kwanza, hatumii airtime vizuri. Weakness zake ni mwanabiashara mzuri, yes, lakini weakness namba moja, hatumii airtime yake vizuri. Wale tunasikia ni akina Cleophas Malala, tunasikia venye wanapigana kutoka chini kuinuka, wanaongea sana, they are utilizing airtime, wanaongea zaidi. Ukiangalia kina Ndindi Nyoro, ukiangalia kina Kimani Ichung'wah, au ni watu ambao wanasikikana zaidi kuliko Mudavadi. Mudavadi amenyamaza sana. Mudavadi ni mtu ambaye ni mtulivu, hapendi kuongea sana, hapendi kutoa maspeech kwa wingi. So unaweza kuta kwa hii miaka 10 kama hataongea, tukifika 2032, sioni kama hata atakuwa anajulikana. So unakuta ana overdoiwa na watu wengine ambao wako chini yake. Hapa ni kuongea kuongea. Angalia mtu kama Rigathi Gachagua hakosi kuongea.
Kuongea ndio inamaanisha wewe uko na ile picha, uko na ile nguvu, yani unaonekana. Angalia hata kwa bunge, wale wabunge ambao wanaongea zaidi, hao ndio wanga wanachaguliwa, because sisi tunaonanga watu wanaongea zaidi ati wao ndio wako sawa. Hiyo tu ni picha ya kufunga wengine macho. So unaweza kuta atumii ofisi yake vizuri. Yeye ni cabinet minister, so ako pale kucoach, ako pale kusimamia maminista wale wengine wote, lakini unakuta anaoverdoiwa na watu kama Kimani Ichung'wah. Hao ndio wanazungumzia sijui Ababu Namwamba amefanya nini, Minister of Sport, sijui lazima tumfanye hivi. Hiyo kazi ni kazi ya Mudavadi, lakini unakuta Mudavadi anaoverdoiwa. Mudavadi anaoverdoiwa na wale wengine, unakuta amenyamaza, amenyamaza zaidi. Hiyo ni kosa namba 2. Mudavadi amenyamaza sana, anafaa kucoordinate minister wale wengine wote, lakini hapatikani, eh? Hapatikani hata kidogo. Yeah, na ni ukweli. Niambie mara ya mwisho kusikia Mudavadi ulimsikia lini? Unajua kenye anafanya. Jambo la tatu ambayo ni weakness kubwa sana, hapatikani pahali rais yako. Huyu jamaa ako very serious, ako busy. Yes, we do, we know. Anafanya kazi, lakini ako kwa ofisi wakati wale wengine kama Rigathi akosi pahali president yako, ne, ndio aende atupe wadi wengine moja. Ye unamkuta very rare, yani wakati mchache sana ameweza kutokelezea na kufika pale ambapo unasikia rais ako. Hiyo inamcost, na hiyo ni jambo la tatu. Jambo la kwanza tumesema atumie airtime vizuri. Ya pili, anaoverdoiwa. Yeah, anaoverdoiwa na wale wengine wanatokelezea huko wanazungumzia kuhusu maminista wake, na yeye ndio mkubwa wa maminista. Yeah. So sasa akina Ichung'wah ndio wanaongea kwa parliament, so sisi tunaona yeye ndiye anafanya kazi hata kuliko Mudavadi, hata kama ako busy, because yeye ni mwanabiashara, yeye ni economist, so yeye anaangalia ni wapi tunaweza kuamua Kenya. Ni tumeona list yake, tumezungumzia, amekuwa mwenye maarufu, ako na pesa, so ameendelea na fiti sana, so he is just a businessman, lakini mdomo kutumia airtime yake imemkosesha kuoverdoiwa. Ya tatu, kukosa pahali president ako ni makosa ingine kubwa sana. Hafai kukosa pahali president ako. Jambo la nne, na naweza sema tu ni la mwisho, anaficha bibi. Anaficha bibi. Mudavadi anaficha bibi. Hebu niambie, ni wakati mgani ulikuwa umeshaisikia bibi? Si tunasikianga Recho ni bibi ya nani? Ya Ruto. Na kila pahali Recho, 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 unasikia nini? Anaorganize maombi pale na hapa, anaenda kupanda miti. So kuna ule umaarufu ambao tunasikia wa bibi yake. Tunasikia Dorcas ndio huyo, kajuzi alikuwa anazungumza na wale vijana wa vijijini kuhusu reform. So tunamuona ameenda kwa jela, vitu kama hizo. Unakuta huyo bibi anatilia bidii kusukuma mzee wake, kitu kama hiyo. Unasikia kama Ida Odinga. Nani ajui Ida Odinga? Tuongee ukweli. Nani ajui bibi ya Odinga? Lakini bibi ya Mudavadi yako pale ametulia, wao wanapanga mambo zao za kifamilia. Na kuambia, behind every successful man there is a woman. So wanawake wako pale, tunawaheshimu, wako pale mbele kabisa, lakini bibi ya Mudavadi hapatikani. So kuna makosa dogo dogo ambazo zita cost Mudavadi 2032 kama hataweza kuchange. Lazima aongee, atumie ile platform amepatiwa. Yeye ni mwanasiasa, anafaa kuongea zaidi, anafaa kuonekana anaongea zaidi, si kuongea tu, kufanya kazi anafanya, lakini lazima aongee. Raisi yeye kazi yake ni kuongea. Kama Ruto hawezi ongea, amwezi aende afanye kazi lakini akose kuongea, hamtasema hata tuko na rais. So rais lazima aongee kila siku. Rais akikosekana wiki moja bila kuongea, mtasema either ni mgonjwa ama kuna shida fulani. So kuongea ni very important, huwa unapatia mtu mwelekeo, watu wanajua ni wapi tunaelekea. Kama kule Central tunaona Kimani Ichung'wah wanacheza kama yeye, yeye anacheza kama Ndindi Nyoro anacheza kama yeye, Cleophas Malala kule hivi Western anacheza kama yeye. Tunaona Nairobi, gavana wa Nairobi pia anacheza kama yeye. Kwa upinzani unakuta mtu kama Babu Owino anacheza kama yeye. No wonder Unaweza kuta the next governor anaweza kuwa ni Babu Owino, na mkicheza 2032 unaweza kuta Babu Owino akiwa huko juu kabisa. Mtasahau yote mliokuwa mnaongea juu yake. Tawaacha kwa msemo usemao macho ya chura hayamzuii ng'ombe kunywa maji. Mko na wakati mzuri na Mungu awabariki, na kama huja subscribe usisahau kusubscribe. I wish you all the best. Ciao. Bye bye.